Na usimamizi wa hospitali ya kaunti ndogo ya Yala katika kaunti ya Siaya umeiomba umma kujitokeza na kutambua miili 7 iliyopatikana kando na ndani ya mto Yala ndani ya miezi miwili iliyopita. Kulingana na afisa mkuu wa hospitali hiyo Daktari Bruno Okala, miili hiyo imekuwa katika chumba cha kuhifadhi miili cha hospitali hiyo kwa zaidi ya miezi miwili bila kutambuliwa. Okala anasema kulingana na ripoti ya polisi, miili minne ilipatikana kando ya mto Yala, huku miili mitatu ikipatikana ndani ya mto huo, huku miili 6 ikiwa ni ya wanaume na mwili mmoja ukiwa ni wa mwanamke. Aidha, amedokeza kuwa kuzingatia mahali ambapo hospitali hiyo inapatikana, huenda miili hiyo ikawa ya watu wa kutoka kaunti ya Siaya, Kakamega au Vihiga. Mmoja wa wapiga mbizi ambaye ama kwenye mto Yala ameelezea hofu yake akisema siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la miili kupatikana ndani na kando ya mto huo, huku akivitaka vitengo vya usalama kuimarisha usalama katika eneo hilo. Hiyo intro haina.
Zikaenda tu kufuata hizo magunia kuenda pale chini, tukapata mwanaume ile ako na viatu na long ya jeans. Hiyo tulitoa tukapeleka Siaya mochari.
It is my plea to the community to come and help us identify these bodies so that they can be accorded decent send-off. In case there's any missing person out there, kindly come to our morgue, help us identify the individuals, and we will assist.